Shalom shalom, karibu niko kwa Injili na Cleophas Dadi. Leo natamani kuambia kwamba Yesu amerejesha kila kitu. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 3 utagundua kwamba dhambi ilipoingia ulimwenguni kuna mambo matatu ambayo mwanadamu alipoteza. Jambo la kwanza ni kweli ilikuwa imepotea na uongo ukawa umeingia, na ndio maana hata sasa watu wengi wanapenda kusema uongo kuliko kusema kweli. Lakini jambo la pili, njia ilikuwa imefungwa, ndio maana mwanadamu akawa amefukuzwa katika ile bustani. Hapo alikosa mawasiliano au mahusiano mazuri na Mungu. Lakini jambo la tatu, uzima ulikuwa umeondoka na mauti ikawa imeingia. Lakini sasa kupitia Yesu Kristo, kifo chake pale msalabani, yeye amerejesha kila kilichopotea. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hivyo ukitaka kurejeshewa kile ambacho kimepotea katika maisha yako, huna budi kumpa Yesu maisha yako, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unao nafasi ya kuamua, unaweza kuchagua sasa.